Lakini jambo la pili, kila mmoja atambue kwa nafasi yake kwamba yeye ni mtumishi wa umma. Yaani kila mmoja atambue hapo hapo alipo kwamba yeye ni mtumishi wa umma. Is a public servant. Mahali fulani nilikuwa nahutubia nikawaambia, kitendo tu cha kukubali kuwa mtumishi wa umma, kuna baadhi ya vitu lazima uwe na aibu navyo. Kitendo cha kukubali kuwa mtumishi wa umma, lazima kuna vitu ukubali kuwa na aibu navyo. Na vitu hivyo vya kuwa na aibu navyo vingine ndio hivyo amevizungumza ndugu yangu Kawamala kwamba lazima kujenga misingi ya uadilifu na vitu vingine vya namna hiyo. Being a public servant. Maana yake ni nini? Ukitaka kuwa mwizi unaweza kuwa na confidence nzuri sana kama sio mtumishi wa umma. Lakini unapokuwa mtumishi wa umma, wizi ule lazima uanze kuutafutia codes, uanze kuutafutia misimbo. Moja, utamiliki mali, lakini we mwenyewe unajiassess, ukiona mali hizi ni kama hazina maelezo sana, unaziweka kwa jina la mtu mwingine. Hilo tu nalo linakuambia kwamba it's a first alert kwamba being a public servant lazima ufuate msingi huu. Ukitaka kwenda hivi, maana yake lazima utafute utaratibu mwingine sasa. Sasa huko nako kuna makubwa mawili. Unaweza ukaikuta mali yako vizuri au ukakutana na jambo ambalo sio mali yako. Na hilo nafikiri mmeliona hapa, hata hapa Dar es Salaam lilitokea. Sitaki kuwapatia mfano. Watu wametunza tunza kwenye majina ya wengine, baada ya muda ya kutoka kwenye mamlaka nyingi, yule bwana akasema hauna mali hapa. Kwenda kuangalia kila nyaraka ipo kwa jina la hao jamaa zetu. Sasa hiyo ndio faida ya wizi. Kwa hiyo ukiona unaficha huko, andika mambo mangapi jamani? Ehe, na usiombe Mungu akuchukue kabla wakati, maana yake utapoteza vingi, vyote vilivyo huko vitapotea. Watoto nao watasema tu baba alikuwa anatuambia ni kama ana nyumba mahali, kwenda kuangalia ile hati ipo pia kwa jina nyingine. Kwa hiyo ukitaka amani na furaha, ni vizuri ukaishi misingi mizuri ili angalau mambo yaweze kwenda vizuri.